E bana, kocha wa Simba yuko kwenye mbio za kuhakikisha kwamba anainasa saini ya moja kati ya mchezaji ambaye yuko pale Afrika ya Kusini. Hakikisha una subscribe chaneli hii ya Gift Online TV kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa kwanza kuzipata zile taarifa nyingi za kimichezo ambazo tunakozokuwa tunakujuza, hususan kuhusiana na masuala ya tetesi za sajili, namna ambavyo zilivyo. Mimi huwa naita penyenye za sajili. Sasa ndugu yangu, nikufahamishe pia kuhusiana na kocha Steve Barker. Anaona kwamba kuna haja ya kumsaini pia kiungo fundi Ibrahim pia Banze ambaye yuko pale Afrika ya Kusini. Huyu ni moja kati ya mchezaji ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Marumo Gallants ya pale Afrika ya Kusini na amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye eneo la mbele. Sasa tusubiri kuweza kuona namna ambavyo Steve Barker anamhitaji mchezaji huyu, lakini pia Banze huyu ana umri wa miaka 25 na amecheza mechi takriban 12 pekee kati ya mechi 28 za timu yake kwa msimu huu na akiwa hajafunga bao wa lolote lile wala kutoa assist yoyote ile, huku akikusanya pia kadi tatu za manjano. Lakini pia sio mchezaji wa kikosi cha kwanza cha kudumu katika kikosi cha Marumo Gallants ya pale Afrika ya Kusini. Kumbuka Marumo Gallants kwa msimu huu wako nafasi ya 15 kati ya timu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu ya pale Afrika ya Kusini. Sasa wengi wanahoji kwamba Simba ambayo inahitaji kufika hatua za mbali zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Simba wanahitaji pia mafanikio ya msimu ujao. Wengi wanahoji kwamba mchezaji kama huyu wa nini kutokana na CV zake namna ambavyo zilivyo. Lakini pia kumbuka wakati anakuja Anicet Oura kwenye ardhi ya Tanzania, wakati amepita pale kwenye kikosi cha Stellenbosch Afrika Kusini, ilikuwa ni pendekezo la kocha Steve Barker, na wakati anakuja hapa wengi tulizungumza kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa hana rekodi ambayo ni nzuri sana, hususani kwenye kutengeneza assist na kwenye kufunga pia mabao, lakini toka ametoa kwenye kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba, ni moja kati ya mchezaji ambaye ameshine na amekuwa akionyesha kiwango ambacho ni bora haswa. Sasa tusubiri kuweza kuona kwa upande wa mchezaji huyu Ibrahim Banze mwenye umri wa miaka 25. Kwa upande wa kocha Steve Barker, labda kuna kitu ambacho amekitazama na kuweza kuona kwamba ni mchezaji muhimu ambaye anaweza akaongeza nguvu kwenye kikosi chake, lakini wengi wanahoji kwamba kama mchezaji apate nafasi kwenye kikosi cha Marumo Gallants ambayo iko nafasi ya 15 kati ya timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya pale Afrika Kusini, apate nafasi kwenye kikosi kama hicho, vipi kwa upande wa timu kubwa kama Simba? Inakuwaje mchezaji kama huyu kuja kwenye ardhi ya Tanzania na hatimaye aweze kufanikiwa? Hivyo basi tusubiri kuweza kuona mwisho wa siku mambo yatakuwaje, kwa sababu mchezaji anaweza akaja pia akashine kwenye ligi yetu, maana anaweza akawa pale Afrika Kusini na hatimaye mazingira na vitu kama hivyo vikamkatana, mchezaji pia asishine labda kulingana na mazingira ya timu, labda kuna individual performance ambayo kwa upande wa kocha ameona ni mchezaji muhimu akimtumia na wachezaji wa Simba anaweza akapata kitu ambacho ni bora, kitu ambacho kinaweza kikaongeza nguvu kwa upande wa kikosi cha wekundu wa hao wa Msimbazi. Lakini pia kama hiyo ni kupenyeze pia kuhusiana na tetesi nyingine za sajili ambazo zimekuwa zikiendelea. Mimi ni kuambia kwamba Simba wanaendelea kuboresha kikosi chao kama nilivyokuambia pia kwenye posti ambayo ilikuwa imepita kwamba kuhusiana na wachezaji ambao wanahusishwa wakizawa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wapo ambao hawako sehemu salama, wachezaji ambao ni wakizawa. Hussein Abel goalkeeper anaweza akapewa mkono wa kwaheri. Ni moja kati ya mchezaji ambaye mwisho wa msimu huu yeye na Simba ikawa ndo baba Jeni bye bye. Lakini pia Ladack Chasambi naye ni moja kati ya mchezaji ambaye ameshindwa kabisa kuweza kumshawishi kocha Steve Barker. Duchu Kameta naye ni moja kati ya mchezaji ambaye hayupo pia kwenye mazingira mazuri ya kuendelea kuishi pale mitaa ya Msimbazi kutokana na usajili wa bwana mdogo Nathaniel Chilambo kutoka kwenye kikosi cha Azam FC, basi unaweka kibarua kigumu sana kwa upande wa mchezaji huyu Duchu. Je, kibarua chake kipoje? Kipo hatarini haswa kutokana na usajili wa Nathaniel Chilambo. Lakini pia kiungo Semfuko huyu atatolewa kwa mkopo. Yeye atatolewa kwa mkopo kwenda kwenye klabu nyingine kwa ajili ya kuweza kuimarisha. Lakini pia kwa upande wa Azam FC wanasajili kimya kimya na vizuri, asikuambie mtu, na nikwambie tu kwamba usiku wa kuamkia hii leo Azam FC wamekamilisha pia dili la winga hatari haswa wa kikosi cha St Lupopo ya DRC Congo. Mwamba anaitwa Henok Molia ambaye ana umri wa miaka 22, bado ni kijana mdogo, na Henok Molia amesinya miaka 2 na Azam FC na kila kitu kimekamilika. Kinachosubiriwa ni utambulisho tu ndani ya kikosi cha Azam FC. Na kumbuka Molia anatumia zaidi mguu wa kulia huku akisifika zaidi kwa kasi yake ya hatari kweli kweli. Mwamba ana spidi huyo, farasi anasubiri. Sasa tusubiri kuweza kuona je, chuma akikitua kwenye ardhi ya Tanzania akiwa na Azam FC atafanya nini? Kumbuka hili ni pendekezo la kocha Florent Ibenge, kocha wa kikosi cha Azam FC, na msimu huu amefanikiwa kufunga magoli takribani 10 na asisti 10 kwenye ligi kuu ya pale DRC Congo. Ibenge amehusika vizuri sana kumleta huyu mwamba Molia. Molia ni moja kati ya mchezaji ambaye ni hatari nyingine kwenye ligi kuu Tanzania bara kuelekea kwenye msimu ujao. Amefunga magoli 10, ametoa asisti 10 kwenye ligi kuu ya pale nchini DRC Congo. Sasa tusubiri kuweza kuona balaa hili likitoa kwenye ardhi ya Tanzania mambo yatakuwaje, lakini kila kitu na Azam FC kimekwenda sawa kabisa, na ni moja kati ya mchezaji ambaye tutamshuhudia msimu ujao kwenye ligi kuu Tanzania bara. Bana, nitazidi kuendelea kukujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika masuala ya sajili. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Bye bye.